Unajua, katika kipindi ambacho tuko nacho ndio kipindi pekee ambacho kuna mamluki wa Kiislamu lakini pia kuna mamluki wa Kinaswara au Kikristo, na ndio ambao wamepelekea leo hii tunashuhudia kwamba ukiwa Muislamu basi adui yako ni Mkristo, na ukiwa Mkristo basi adui yako ni Muislamu. Tarehe inatufahamisha kwamba, historia inatuelekeza kwamba kabla ya uwepo wa makundi katika Uislamu na kabla ya uwepo wa makundi katika Ukristo hapakuwepo na uhasama na ugomvi kama ambao tunaoshuhudia kipindi hichi hapa cha leo. Qur'ani inatubainishia kuwa maisha ya Wakristo au Manaswara na Waislamu wakati huo walikuwa ni kama ndugu. Sio ni kama, walikuwa ni ndugu. Kwa walikuwa wakisaidiana kwa mambo ambayo wanasaidiana nayo bila shida yoyote. Lakini aliyekuja kuingiza fitna ya kufarikiana au kupishana au kugombana baina ya Manaswara na Waislamu ni nani? Aliyekuja kuingiza hii fitna ni Masihi Dajjal. Ikumbuke ya kwamba hii fitna Masihi Dajjal kaiingiza katika Waislamu lakini pia kwa Wakristo, na ndio imepelekea leo kumekuwa na mfarikiano na mpishano ambao tunaushuhudia kwa sasa. Leo hii ili uweze kuwa Muislamu uonekane umekamilika, basi wanataka wanasema wenyewe wakufurisha. Yani kuna kazi ya kuwakufurisha. Sasa kukufurisha, wewe Muislamu umepewa Qur'ani, lakini pia ukaelekezwa wafikishie watu ujumbe katika namna iliyo bora ili wafuate njia ya Mola wako. Lakini wewe tena unafanya kazi ya kuwakufurisha watu. Kakufuru sawa, wewe kazi yako ni nini? Ambaye ndio Muislamu uliopewa Qur'an, wewe ndio una kazi ya kumfanya ampende Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima umuonyeshe hikima na wema ili ampende Allah. Lakini wewe tena ndio unakaa na kazi ya kuwakufurisha. Hasa utakuwa unafanya kazi au unaharibu. Kwa hivyo ndugu zangu, leo nitazungumzia hii fitna ya Dajjal ambayo ilianza miaka ya nyuma sana, kuanzia mwaka 1450 huko 1400 mpaka 450 mpaka hii leo. Ikumbuke ya kuwa tunaposema Dajjal alihusika na kuvunjwa kwa dola ya Kiislamu na kuingiza fitna hii ya makundi, kuingiza fitna baina ya Waislamu na Wakristo, tuna maana pana, hatuna kwamba tunakurupuka. Tulizungumza katika darasa yetu ya kumuhusu Masihi Dajjal ya kwamba popote unapoona sign ya 666 basi ndiyo ishara ya uwepo wa Dajjal katika jambo hilo. Sasa toka dola ya Kiislamu imevunjwa mara ya kwanza mwaka 1450, lakini mpaka inarejea tena mwaka 1453 na mpaka tena inaondoka mwaka 1924. Imetumika miaka 666, kwamba 666. Hebu tuende kwenye calculator ili uweze kunielewa. Chukua mwaka 1256 ambako dola ya Kiislamu ilivunjika mara ya kwanza na kurejea tena mwaka 1453. Chukua mwaka 1453, toa 1256, utapata hapa katikati miaka 195. Lakini pia chukua mwaka 1453 ambako dola ilirejea, alafu compare na mwaka 1924 ambako dola iliondoka tena, ilipita miaka 471. Sasa chukua 471 jumlisha 195 utapata 666. Kwa hiyo ni sign code ya uwepo wa Dajjal katika jambo hili. Ndio maana tunamprove Dajjal kwamba yeye ndiye muhusika wa jambo hili. Sasa mwaka 1453 Masihi Dajjal akaingiza fitna. Waliokuwa wanawafanyia fitna na ugomvi wa Waislamu walikuwa ni wapagani, walikuwa ni Yaajuj wa Maajuj ambao walikuwa kwa wakati huo Uingereza, London ya leo, lakini pia walikuwa wakishirikiana na baadhi ya wapagani, lakini wao ndio walikuwa wakiongoza, lakini wao walikuwa wakiondosha dola ya Kiislamu kwa njia ya ujasusi kama ambavyo walisifiwa. Walikuwa pana wapelelezi wao wako pale Saudia. Kwa wenyewe walikuwa hawatumii silaha kuupiga wale watawala, isipokuwa walikuwa wanatumia fitna ya kuwaingizia baina yao kwa wao waweze kupigana. Moja katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza akasema, moja katika wakati Najidi, moto utawaka Najidi. Alikuwa anatufahamisha alikuwa anatufahamisha tukio ambalo lilikuja kuwapiganisha ndugu wawili kwa ajili ya kuondosha utawala wa Kiislamu, ambao ilimuhusisha bwana Muhammad, bwana Abdul Aziz bin Saud pamoja na Sharif Hussein ambaye alikuwa ni Amiri al-Mu'minin wa kipindi hicho wa mwaka 1917. Aliuliwa huyu Sharifu Hussein. Kwa hivyo vita vyao vilipelekea kupatikana kwa dalili ile ya kiyama ya dalili ile ya moto kuwaka Najd. Sasa basi Dajjal mwaka 1453 aliwafitinisha Waislamu. Tukumbuke makao makuu ya Manaswara yalikuwa ni katika mji wa Istanbul au ya leo Istanbul, lakini zamani ilikuwa inafahamika kama Constantinople. Kule ndo palikuwa makao makuu yao, kama ilivyokuwa makao makuu ya Waislamu ndani ya Maka na Madina. Kule ilikuwa ndio makao makuu yao. Palikuwa pana kanisa lao kubwa sana pale linaitwa Hagia Sophia, mpaka leo lipo, isipokuwa baada ya Waislamu kwenda kuwavamia ndugu zao ambao walikuwa hawana uhasama nao, hawana uadui nao, wakawapiga, basi wakahama pale. Baada ya kuhama wakaenda eneo ambalo leo linaitwa Russia. Kwa lile eneo pale Waislamu wakajimilikisha na wakachukua ule msikiti, wakachukua ile kanisa Hagia Sophia, wakaweka vitu vyao, yani pakabadilisha mazingira tu. Mpaka kuna baadhi ya picha inshallah nikipata wasa nitaziweka, zinaonesha mapicha picha ya wale manaswara bado yako mle ndani yani ya ule msikiti wa Hagia Sophia au kanisa la Hagia Sophia ambao leo katika Istanbul umebadilishwa, umekuwa msikiti wa makumbusho. Kwa kupitia tukio hili, ilikuwa ni moja katika matukio ambayo yalijenga fitna ya kuweka kutengana na kufarakana na kupishana baina ya manaswara na Waislamu. Chafahamu. Kwa hivyo hii ilikuwa ni moja katika tukio hilo ambalo lilipelekea kufarakana baina ya manaswara na Waislamu. Lakini awali ya hapo hapakuwepo na huo ugomvi wala uhasama. Tukumbuke kwamba Najash alikuwa ni miongoni mwa manaswara, lakini alikuwa ana upendo dhidi ya Waislamu. Wala hakuna sehemu imeripoti kwamba Najash alikuja akasilimu. Hakuna. Aliondoka katika hali yake ya unaswara au alikuja kusilimu mwishoni, Allah ndiye anayejua, lakini mpaka mwisho Najash hatukuweza kupata jibu la moja kwa moja alisilimu au alishika unaswara, isipokuwa akampenda Mtume, akamkubali Mtume na akafurahishwa na yale ambayo Mtume alikuja nayo. Hayo ndio ambayo alithibiti. Sasa Dajjal kupitia fitna hii aliyoingiza leo ndio inazaa matunda kwa kasi sana. Leo kila unapoenda kuna mamluki wa Kiislamu, mamluki wa Kikristo, ambao hawa kazi yao kubwa ni nini? Yaani ni kuweka ligi tu, ligi tu, ligi tu, kila ukicha ligi tu, ligi tu, ligi tu, ligi tu. Tuna Muislamu akamwambia bwana, nyinyi motoni nyinyi, nyinyi ambao mnafanya yani, au mwingine Mkristo, bwana nyinyi Waislamu mtume wenu alioa katoto kadogo, bwana nyinyi Waislamu, yani ni kuingiza tu vijimaneno cha msingi wapate kubishana. Ndugu zangu, huo sio Uislamu, lakini pia huo sio unaswara, kwa sababu mnaswara ninayemtambua mimi kwa mujibu wa Qur'ani ni yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu mmoja, ambaye huyo Mwenyezi Mungu ni yule muumbaji wa mbingu na ardhi na vilivyomo, ambaye pia anaamini kwamba Masihi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini pia anaamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema katika suratul nafikiri katika surati gani? Suratul Rad aya nambari 36, wale tuliowapa kitabu wanafurahishwa na tulioteremshia wewe Muhammad, lakini baadhi yao wanayakataa, makundi baadhi yao wanayakataa. Kwa hivyo baada ya kupatikana hapo makundi, kukatokea makundi ambao walikuja yakaanza kuwa wapinzani wa mtume.
ambayo ndio tunashuhudia leo. Na habari hii ndugu yangu ya kuhusiana na makundi kaitoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kitambo sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwa kina sana kwamba umma wa Isa utagawanyika makundi 71 na makundi yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja katika wao litaingia peponi. Tarejea katika hadithi ya katika kitabu cha Sunan Ibn Majah hadithi nambari 3992 inaeleza jambo hili kwa kina, na ile 4127 inaeleza jambo hili kwa kina. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumza kwamba umma wangu mimi utagawanyika makundi 73, yote yataingia motoni ila kundi moja ndio litakaloingia peponi. Kwa hivyo baada ya kupatikana ya makundi, ndio maana leo kuna baadhi ya makundi tumeihama kabisa Qur'an. Tumeihama kabisa Qur'ani, na Wakristo wenyewe hiyo Injili ya ukweli pia wameshaihama tayari. Imekuja Injili, kuna makundi yamewaletea Injili ambayo imechakachuliwa, ambapo pakapatikana wakaita, kwa kuwa ni mchanganyiko wa vitabu, kuna vilivyochakachuliwa na vyenye ukweli. Kwa kuwa ni mchanganyiko wa vitabu, basi pakaitwa kitabu hicho Biblia, kwamba ni mchanganyiko wa vitabu. Lakini pia tufahamu ya kuwa kuwa na makundi, inshallah nitazungumzia madhara ya kuwa kwenye dhambi ambayo ipo kuwa na makundi. Kuwa na makundi ni kosa kwa mujibu wa Qur'an. Haufai, hapafai kuwepo na makundi. Ndio maana wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anaondoka hapakuwepo na makundi aina yoyote. Waislamu walikuwa na umoja, walikuwa na jamaa, umoja. Lakini leo panahubiriwa makundi, panahubiriwa mifarakano. Tunafuata nini? Labda tunamfuata mtume yupi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuwa na makundi. Leo makundi yapo. Kwa ni mtihani ambao tunakuwa tuko nao. Kwa hivyo Wakristo wanaofuata mhimili wa mfano wa mfalme Najash wenye wema huo ambao wametajwa katika Qur'an. Tulizungumza huko nyuma kwamba hadithi ikienda kinyume na Qur'ani, hadithi ikienda kinyume na Qur'ani kwetu sisi hatuifuati, lakini hadithi ikiendana na Qur'ani basi sisi tunaichukua. Katika hadithi hizo ni hii hapa ya makundi ya manaswara, kuwepo kundi moja katika wao ambao lipo katika njia njema, njia salama. Hii imetolewa uthibitisho pia na Qur'an. Ukirejea katika Suratul Maida aya nambari 81 pale mpaka 82, Allah anasema wapo katika, utawakuta watu walio shahidi zaidi kwenye uhasama na walioamini, yani Waislamu ni wale ambao ni washirikina na Wayahudi. Lakini utawakuta walio mbele shahidi zaidi kwa mapenzi dhidi ya walioamini ni wale ambao wanasema sisi ni manaswara. Hiyo ni kwa sababu hawafanyi kibri. Sasa hawa manaswara waliozungumziwa hapa ndio wale ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kundi katika kundi hilo litaingia janna. Kwa hivyo tufahamu kwamba ikiwemo waliokuwa wakizungumziwa hapa, ikiwa walikuwa ni kina Najash na wengineo wakati huo, ikumbukwe ya kuwa hao hao wema walikuwa wanazaa watoto. Kwa wale watoto wanaendelea kurithi kile ambacho wazazi wao walikuwa wakikiamini, na mpaka leo wapo, kile kizazi chao kipo, na kizazi chao hicho ndicho kilichokuwa kina makao makuu yake pale Antioch, Constantinople, Istanbul, na kikapigwa na kufurushwa na kufurumushwa pale mwaka 1453. Na kizazi hicho hicho leo hii sisi tunakiita ndo wale Orthodox Christians na wengineo ambao wanaamini katika hicho, ndio ambao kipindi hichi katika mabaki baki yao wale ndio wale tunawashuhudia kwa 80% hawana uadui wowote na Waislamu. Lakini pia wapo wengine katika manaswara ambao tuko nao huku, wapo katika makundi haya ambayo hayapo katika muhimili sahihi, lakini hawakwenda kwa mapenzi yao, Wamekwenda kwa sababu labda ya kutokuwa na ujuzi zaidi wa elimu. Kwa hivyo tunawashuhudia hata baada ya ukikutana nao unaona kabisa huyu hajui anachokifuata. Hana uadui na wewe, lakini hajui anachokifuata, ila akashikilia tu, hajui anachokifuata. Kwa hivyo hawa tunapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu awatoe katika hilo, waweze kurejea katika mstari, waweze kujua ukweli. Na kujua ukweli kwenyewe ndio kama hivi tukipata wasaa tukazungumza, kuna ambao Mwenyezi Mungu anawajalia ufahamu, wanaelewa na wakajiengua na wakafuata haki ilipo. Kwa hivyo ndugu zangu, moja katika fitna ambayo Dajjal aliingiza ni hii ya kuweza kuwafarakanisha baina ya Waislamu na Wanaswara. Leo hali iliyopo ni kuzozana baina ya Waislamu na Manaswara, na hii ni matunda ya fitna ya Masihi Dajjal. Alianza kwa kuwapiganisha mwaka 1453, lakini akafuatia kwa kuingiza makundi katika Uislamu, lakini pia hakuwaacha salama Manaswara, nao akawaingizia makundi vile vile, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akazungumza, alizungumza habari hizo kabla hata ya kutokea kwake, akasema yatakuwepo makundi, yani waligawanyika watu wa Isa makundi 71, yote yataingia motoni isipokuwa moja. Akaja akazungumza pia umma wake utagawanyika makundi 73, yote yataingia motoni isipokuwa moja, ila wahidun, moja tu katika hao makundi. Kwa hivyo fitna Dajjal ilianza kupamba moto na mpaka saizi inapamba moto katika hiyo. Lakini ifahamike wazi ya kwamba hakuna uadui baina ya Mnaswara na Muislamu, ila kwa fitna hii ya Dajjal utakuwepo. Katika Suratul Maida aya nambari 51, Allah anatahadharisha watu, enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, acheni kufanya urafiki na Mayahudi na Manaswara. Hii aya ipo. Mfasiri akasema, enyi mlioamini, acheni kufanya urafiki na Mayahudi na Manaswara. Mfasiri akaendelea akasema, wao ni marafiki wao kwa wao, na mwenye kufanya urafiki nao basi yumo katika hasara. Kwa maana hiyo. Lakini ile aya inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, msifanye urafiki na Mayahudi na Manaswara. Baadhuhum, baadhi yao hao Mayahudi na Manaswara ni marafiki wao kwa wao, baadhi yao. Tukitoka kwenye baadhi yao hapa tunarejea katika ile Suratul Rad aya nambari 36. Allah anasema tuliwapa kitabu. Ukisikia ahlul kitabu manake ni Mayahudi na Manaswara. Allah anasema tuliwapa kitabu wanafurahishwa na haya ambayo tumekuteremshia wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanafurahishwa nayo, lakini lipo kundi linakataa baadhi yake. Makundi katika wao, umeona hapo kuna mgawanyiko wa makundi katika hao ahlul kitabu, hao tuliwapa kitabu, hao Mayahudi na Manaswara wanao yakataa haya baadhi yake. Kwa hapa aya inasema baadhuhum, baadhi yao ni marafiki wao kwa wao. Maana kuna baadhi ya manaswara walioacha asili ya unaswara wakaenda kuungana na washirikina wapagani Juja, na kuna baadhi ya Wayahudi waliacha unaswara ule ule wa ahlul kitabu, waliachana na ile taratibu ya kufuata kitabu, maana wao wengi walikuwa wanaamini wao kumfuata Nabii Daudi na Nabii Musa, yafahamu eh? Na wengine wakamkubali Masihi bin Maryam pia. Kwa baadhi ya Wayahudi nao wakaachana na ile unaswara wakaenda kuungana au wapagani washirikina. Ndipo pakatolewa onyo, amna mtu katika Waislamu au hao manaswara ambao wapo katika haki kuungana na kundi hili, kwa sababu wakiungana nalo hawatakuwa na mafanikio isipokuwa wataangamia siku ya Kiyama. Ndio ikazungumzwa ya kwamba msifanye urafiki na wao, hakika baadhi yao ni marafiki wao kwa wao. Hasa ukija katika kundi ambalo lilikuwa linapointiwa hapa, ni kundi ambalo leo linaitwa Anglo Judeo American Alliance, Christians Alliance. Manake ni nini? Hili kundi limeundwa mwaka 1949. Ni kundi ambalo linaweka umoja kati ya Wayahudi, Wakristo, Waingereza juu ya hao, Wamarekani juu ya hao, kwenye umoja. Judio maana Wayahudi, Majudaism. Christians hatuwezi kueleweshana sana. Anglo ndio hao Waingereza. Alliance ni umoja wao. Kwa hivyo sasa huu umoja ndio tumetahadharishwa nao katika Sura Al-Maida aya nambari 51. Tusiungane nao, ambao kwa leo ndio umetaradadi huko duniani, tunaushuhudia ukiwa na nguvu na unafanya kazi. Bila ya shaka umoja huu huu ndio uliopelekea kupatikanapo mambo machafu na ya kufuru katika unaswara na kuwepo kwa makundi mengi sana. Leo makundi ni mengi sana, hata mtaani kwako ukitembea makundi kibao. Si kuna Anglican, si kuna Mashahidi, si kuna TAG, si kuna T nini, T nini. Yaani yote hayo unayoshuhudia ni magroup, makundi yapo katika unaswara. Kama ilivyo leo kwenye Uislamu. Ukitembea huko utakutana hapa kuna Ahmadiyya, Qadiria, Sunni, Shia. Hawa Sunni kuna matawi ndani yake mengine, si Ibadhi, Salafi, mengi, Shafii, Ahmadi, si Abu Hanifa. Yaani makundi makundi makundi. Yote hii ni kazi ya Dajjal. Kazi kubwa ambayo Dajjal kaifanya. Kwa ndugu zangu katika imani, kwa nataka kukumbushia jambo hilo leo, lakini pia kwa wale ndugu zangu wa Kinaswara pia tuamke, kwa sababu muda bado tunao. Allah anasema hao tuliowapa kitabu watakapoamini watakuwa ni bora kuliko hata ya nyinyi. Kwa maana kwamba mnaswara akibaki katika unaswara wake kasimama sawa, anayejua ni yeye na Mola wake. Lakini akisilimu, manake huyo mnaswara anakuwa bora kuliko sisi ambao ndo wenyeji kwenye Uislamu. Kwa hiyo jibu unalo wewe, unaamua usilimu ili uwe bora kuliko hata sisi na bora zaidi ya hapo ulipo, au unabaki, shauri ni yako. Lakini mimi kwa upande wangu nikiulizwa swali hilo, nitashauri mnaswara ambaye yupo kipindi hichi atamke shahada, asilimu, amche Mwenyezi Mungu, atekeleze baadhi ya mambo ambayo ni ya kisharia kutekeleza, kumwabudu yeye ili apate kufanikiwa, kwa sababu katika hichi kipindi, katika kile kipindi ambacho Masihi alikuwepo, hapakuwepo na utaratibu wa sheria, kwa sababu hakufika muda wa kufikisha hiyo sheria au kuunda hiyo dola au serikali hiyo. Kwa hivyo kuna mengi ambayo kisheria unalazimishwa kuyatekeleza kwa Mwenyezi Mungu na hayakuwepo wakati ule. Kwa sasa hivi una muda mzuri wa kuyatekeleza kwa kusilimu kwako na kuyafuata. Kwa ndugu zangu, mpaka hapa sitakuwa na la ziada inshallah. Tukutane kipindi kijacho tena. Kama una maswali nimekuacha nayo, basi inshallah uliza hapo. Uliza sehemu ya comment section, nitajitahidi kupitia kwa ajili ya kuweza kujibu inshallah. Twende kwa pamoja. Mwenyezi Mungu atujalie tena tukutane katika kipindi kingine na wasaa mwingine. Nikutakie siku njema yenye baraka za Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.